Timu iko vizuri baada ya kumaliza mechi ya Yanga. Tumerudi nyuma kwa kuandaa mechi ya Geita Gold. Tunajua kama ni mechi itakuwa sio nyepesi kwetu, ila kikubwa tu kwamba tumeandaa vizuri na kila mtu yuko tayari kutafuta alama tatu ili tuone kama tunakwenda kwenye mwendelezo wetu wa ratiba zetu. Tazama timu zote 16, kila mtu alijaribu kusajili, kila mtu alijaribu kutafuta kizuri kwake, na sisi kama tumesajili tunaona kama ni mazuri ngambo yetu, ila tukitazama tukisili kimeanza sio rahisi kwetu, ila tuseme kwamba ni mechi nne, na imani kwamba makosa tumeyaona, matatizo tumeyaona, mazuri tumeyaona, kwamba tunahitaji kwenda kwenye yale makosa tuyafanyie kazi tu yawe mazuri, na yenye yalikuwa mazuri tuendeleze yawe mazuri zaidi. Sasa tuna imani kwamba mechi ya Geita itakuwa ni mechi moja itakuwa nzuri kwetu, na tunacheza na timu nzuri kama Geita, na ni kwamba tunahitaji na sisi kuonyesha kama tuna uwezo, wale watu tumesajili waone kama wanaweza wakakidhi mahitaji ya timu na wapenzi wa timu. Sasa ni kwamba mechi ya kesho tunahitaji kwamba kila mtu atakuja uwanjani, atajaribu kwenda.
Unaona ni mpira, pressure utaikamata kila siku. Pressure iko popote, unaikamata kila siku. So sisi kama wachezaji, unajua kama mchezaji unajua popote unaenda kuna pressure. Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeweka kichwa zetu, tuko pamoja. So sasa tunaenda kupambana, tokee na matokeo mazuri kesho.
Kwa mashabiki kila siku tunajua shida yao ni hatua nzuri, shida yao ni kupata point, timu ifanye kazi nzuri. Mechi ya Yanga kweli kila mtu ameumia, isipokuwa sio wenyewe tu, hata sisi kama wenye tuko na pati kubwa ya timu tumeumia sana. Hakuna mtu anatarajia kama tupata matokeo mabaya kama yale, na hali ya mseki tumeuona. Kweli tunaelewa kama watu waliumia na kila mtu ana pressure kama shabiki. Sasa ni sisi kuwatuliza ni kwamba mechi ya kesho tunahitaji kuwapa furaha, wanahitaji kuwapa burudani nzuri. Na imani kwamba ni kuwarudishia kitu cha wanahitaji, kutafuta pointi nzuri, kuwapa mchezo mzuri, na imani kwamba kesho hiyo hali itakuwa pembeni. Tunahitaji wawe vizuri, tunahitaji wawe karibu yetu. Na sisi hatufurahii mtu kuwa na pressure, hatufurahii watu kutupa pressure kubwa, hatufurahii inakuwa haitupi picha nzuri. Sasa tunawaomba tu wenyewe watu support kama kawaida yao. Sisi ni jukumu letu kufanya kazi nzuri, kuwapa support nzuri, watupe support, tutawapa kazi nzuri, na imani mwisho wa siku kila mtu atafurahi.
Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusafiri salama, tumefika salama na usafiri kwa wachezaji 20. Wachezaji wetu kwa ujumla afya zao ziko vizuri, na naweza kusema kwamba ni mchezo ambao ndio ni mchezo ambao ni mzuri kwa sababu Azam ni timu nzuri, imefanya usajili mkubwa, na sisi pia tuna vijana ambao tumefanya usajili pia. Kwa hiyo na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba kesho mchezo, tumecheza michezo minne, tuna point 2. Hatupo kwenye position nzuri, bado hatupo kwenye position nzuri. Kwa kweli na kwa kwenye wakati mgumu, lakini yote kwa yote nasema ni kwamba tumecheza michezo minne, bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tutatafuta matokeo na sisi. Azam ni timu nzuri, hata juzi ukiangalia game wamecheza na Yanga wamepoteza mchezo, lakini bado hawakucheza vibaya sana. Kiasi kwamba nasema ndio maana nimesema kwamba nakutana na timu ambayo ni bora, iliyofanya usajili mkubwa. Lakini yote kwa yote nasema sisi pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaingia uwanjani kesho tunatafuta alama tatu, kuna kingine.
Sisi kama wachezaji wa Geita Gold, hali ipo vizuri, afya ipo vizuri, tumejipanga kwa mchezo wa kesho. Tumejipanga kupambana ili tuweze kupata pointi tatu za mwanzo katika ligi kuu. Naamini mchezo sio rahisi kwa sababu mechi zote pia bado ni ngumu, lakini hiyo haitasababisha sisi tusipate pointi tatu.
Mwalimu alishaondoka, sasa hivi majukumu nimekabidhiwa mimi, lakini nadhani sitegemei kufanya mabadiliko makubwa sana ndani ya timu kwa sababu vijana wangu wote bado nawaamini, wanaoanza na wanaokuwa wamekaa bench nawaamini. Kwa hiyo kikubwa tu najaribu kuambia vijana wangu ambao yamepita wayasahau, sasa tuanze mapya. Which means kwamba kesho tunaanza mambo mapya.